Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Sisi Waislamu baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio alqaid al-a'zam, ndio kiongozi wetu mkubwa, lakini pia tumetaka tuwafuate mitume wengine wote katika mambo ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya, kwa sababu hakuna mtumi katika mitumi iliyotumilizwa na Mwenyezi Mungu alikuwa ana mambo akiyafanya hayatakiwi tuyafanye. Zile khususiyati, mambo masala maalumu tu waliokuwa wamehusishwa kama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna baadhi ya mambo huwezi kuyafanya ukasema mimi tumeambiwa nimuigize mtume, ukasema mimi na mimi nitakawaketisia, tutakwambia la, hufai hapo kumuigiza mtume kwa hilo. Au mimi nataka kufunga siku mbili continuously, tutakwambia hufai kufanya hilo. Lakini mambo mengi sana twahitaji sisi tumuigize mtume au tuwaigize mitume waliotangulia. Moja katika mambo ambayo kwamba ni katika twatakiwa tuwaigize ni muamala wao, namna gani wakiamiliana katika matukio. Na matukio ni wakati ukiamiliana na mtu ambaye kwamba haelewani na wewe, hasikizani na wewe, hapatani na wewe, vipi utaweza kuamiliana? Ukiamiliana na dhiddak, wajua tabia haiwezi kujulikana wakati ukiwa wewe waamiliana na niddak, mtu ambaye kwamba mwapatana, mtu ambaye kwamba mwaelewana. Hapa hatuwezi kujua tabia yako. Tabia yako tutaweza kuijua wakati namna gani wewe waamiliana na mtu ambaye kwamba ni dhiddak, ni kinyume chako wewe, ni adui yako, hakupendi, au kwa lugha panufu hasidi yako. Vipi utaweza kuamiliana na yeye kwa muamala wa Kiislamu? Angalia mitume alayhi salatu wasalam, namna gani walipokuwa wakiwa wamepambana na watu wapotofu, watu hawajui kuzungumza, watu waliokuwa wakiwatukana, raddi fi'li yao, reaction yao walikireact namna gani? Sisi ndio tunatakiwa namna hiyo, sio wewe kwa yule aliyokufanyia wema ndio uonekane mashallah, ukimfanyia wema yuwashukuru. Hii ni tabia ya kikawaida, lakini kwa alokufanyia vibaya, kwa alokutenda ubaya, kwa aliyokukosea, vipi wewe utaamiliana naye? Hapo ndipo tutaweza kujua tabia yako. Mitume kadhaa na kadhaa walikiambiwa na watu wao, inna lanaraka fi safaha, sisi twakuona wewe ni safihi. Safihi yani mtu mjinga, mtu pite, mtu mzuka. Yani vipi wewe watu watakapokuambia we mjinga, we mzuka, we pite, we huna akili? Lakini kwa kuwa wao wamepata tarbia ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, jawabu liliokuwa lilikiwa wakiwaambia ya qaum laysa bi safaha, mimi si mjinga basi. Asa we mpumbavu, mimi si mpumbavu basi, lakini mpumbavu wewe. Hii sio tabia ya mitume. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuelezea walikimwambia nini? Kwamba ni mwandazimu. Waqalu sahirun au majnun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwata mtume ajibu, alijibu yeye, lakini hakuambia mwandazimu nyinyi. Aliwaambiaje? Wama sahibukum bimajnun, hana wazimu. Lakini hakuambia nyinyi ndio wenye wazimu. Wewe mueleze, mimi sina wazimu bwana. Walipomwambia wewe bwana, wewe ni mshairi wewe, wama huwa bishair, si mshairi yeye. Lakini mtume hakuwajibu. Mwenye akili siku zote hajibu, kwa sababu yeye ajijua yeye ni nani. Wakati ukiambiwa wewe huna ikhlasi, wewe wajua. Kwani yeye ndo aweza kuijua ikhlasi? Ikhlasi hata malaika hawezi kuijua ikhlasi.
Si malaika waandika thawabu na, lakini hawezi kujua hakika ya ikhlasi, yaijuao ni yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe usiwe na haja kutaka kuwathibitishia watu. Wengi huwa hamu yao ni kama wao itikadi yao, nikikubali hili basi Mungu pia aweza, Mungu aweza naye akaona kweli mimi nina wazimu. Unaambia mimi mwendazimu, ngoja nimthibitishie Mungu mimi sina wazimu. La, Mungu ajua hakika yako, huna haja kujibu. Na asli. Kwa nini mtume hata siwajibu yeye? Sababu mtume yuko juu ya mitume. Hawa wa nyuma angalau wewe ukiwa huwezi kumwigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi igiza mitume wengine, waambie laysa bi safaha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kuwaambia mimi si mtu, mimi si mwandazimu, mimi si crazy, mimi si mshairi, mimi si mganga, hakuwajibu. Kwa nini? Asli ukimjibu mtu ushakubali wewe na yeye kuwa kwenye meza moja, utake usitake. Mtu akikutukana na wewe ukimjibu mimi si mpumbavu, ushakubali wewe na yeye kunegotiate. Ni maana kwamba wewe wakubali mimi na huyu tuko daraja moja. Lakini ukijiona ndio ukaona saa nyingine wengine ukwambia mimi hata naona kupoteza wakati kuzungumza na wewe, lile hata la kumwambia vile bado umekubali kuzungumza na yeye. Kule wewe kumwambia mimi bwana naona ni kujiteremshia cheo changu, heshima yangu hainipi hata kuzungumza na wewe. Kule kumwambia hilo ushakubali kufanya nini? Kuzungumza na yeye. Kama ni kweli wewe una cheo, wajiona kwamba daraja yako iko juu zaidi yake wewe, Waarabu kwambia jawabu safihi asukutu, jawabu la mjinga nyamaza. Sio mwambie mimi sijibizani na wajinga. Ushakuwa mjinga wewe pia, ushajibizana na yeye. Lakini kama wewe hujibizani na mjinga usimjibu. Lakini ikiwa bado wewe hujapata malezi, ndipo pale sasa waja. Uchache wa daraja ni kuwa kumwambia tu mimi sijibizani na mjinga. Lakini sasa ukiwa khalas huko kabisa, wewe ndio pale mimi mjinga, mimi mpumbavu, subiri siku moja nitakuonesha ujinga wangu na upumbavu. Ushakubali kweli wewe ni mjinga kweli? Kama wewe si mjinga, kama wewe si mpumbavu, ungekuwa kama ulivyo, ungetukua Qur'ani ilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa a'rid anil jahilin, wape nyongo wajinga. Wewe mpe maungo, yani hata usimwangalie, hata usisikilizane, usimsikilize, hata usimjibu neno lolote. Ikiwa huna budi mwambie jazakallahu khaira, jazakallahu, tena mwambie kwa kufurahi, Mungu akujazi khairi, sio mwambie jazakallahu khair maana una hasira. Jazakallahu khair, wafurahi kwamba yeye amekutukana amekupa thawabu, yeye amekutukana amekupunguzia madhambi, alhamdulillah, jazakallahu khair. Zamani waliokuwa wakitukanwa, wakielezewa mabaya mabaya, wao wakitukua zawadi wakiwaambia mpelekeeni. Kiuliza za nini? Asema wewe umeniletea thawabu, angalau na mimi nikuletee chakula. Wewe umeniletea thawabu, umenitukana mimi nimepata thawabu, kwa hiyo na mimi nakupongeza kwa zile thawabu ulioniletea. Lakini la, sisi ni kinyume. Yuanizungumza mimi, yuanitaja mimi, yuanielezea mimi. Na mara nyingi mimi husema, ukiwa wewe hutaki kuelezwa, hutaki kuzungumzwa, hutaki kutukiwa, hutaki kuwa na mpinzani, usiwe na jambo. Usiwe na jambo. Ukiwa na jambo lazima, yani usiwe na jambo ambalo kwamba ni la kufaulu. Ukiwa na jambo lolote la kufaulu lazima utapata mpinzani. Sasa na tatizo umhusudu mtu kwa mambo ya kidunia. Subhanallah, subhanallah, hunu ni mtihani mkubwa. Mungu hakukupa wewe dunia kwa kuwa amekupenda, lakini wewe waona Mungu amekudhulumu, wamhusudu aliopewa dunia. Lau ungeijua ile dunia ungemhusudu mtu. Lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafirun minha sharbata ma. Dunia Mwenyezi Mungu humpa mpendaye na asompenda humpa. Wewe angalie dunia, kila mwenye dunia ni mwema? La. Lau kama dunia ingekuwa ni mwema hangepewa Karun, hangepewa Hamana, hangepewa Firaun. Lakini akhira, je, Mungu humpa yoyote? Hupewa akhira yote. Kama alikuwa kuna mtu akufaa kumhusudu wewe, ungemhusudu yule ambaye wamuona ana istiqama katika dini yake, ana istiqama katika ibada yake, Ana istiqama katika mahaba yake ya kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio akusudiwa. Lakini wewe hasadi zako, chuki zako, bughdhi zako kwa watu wamepewa dunia, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe hufai kumtukia, na wewe anayekutukia jua kwamba Mungu amekupa neema mwenzako hana. Sasa wewe unataka upewe neema kisha usitukiwe. Mtoto mmoja alimwambia nyanyake, mzalia babake, na kuomba uniombee na mimi dua. Ule nyanya akamwambia, Mungu ajalie uwe na mahasidi wengi. Yani dua ya kuniombea, uniombee mazuri, uniombea Mungu animjalie niwe na mahasidi. Akamwambia huwezi kupata hasidi ila kwamba una neema. Maana yake na kuombea Mungu, Mungu akupe neema, lakini ujue natija ya neema nkupata nani? Hasidi. Kwa hiyo kuwa tayari, sione mimi Mungu na mimi nifungulie, nifungulie. Kila ukifunguliwa na milango ya mahasidi uzidi kufunguka. Ndio Mtume swalla sallam akatuambia istainu ala qada'i hawaijikum bilkitimani, mkifanya mambo mara nyingi jaribuni kufanya kwa siri. Kwa nini? Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila chenye neema lazima kihusudiwe. Mwenyezi Mungu atuepushe na mahasidi, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hamu yetu ni dunia, hamu yetu si akhira. Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. E Mola, ijalie dunia iwe mikononi mwetu, wala usijalie iwe kwenye nyoyo zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa aqimis salat.